Jamani, haya mtu wenyewe ndio huyo huko.
Hey! Ni yeye. Ni yeye. Kwa nini unapenda kuingilia kazi za bibi wewe?
Nimwamini nani?
Nimekuona kwa macho yangu mawili, macho ya nyama, na kuona unachimbia chimbia kidude chako hiki hapa hiki. Alafu mwisho wa siku nikasema wewe unafanya nini? Nikajua miela, naenda kuchimba pale, mimi nakutana na kibuyu na kidude, sijui kichupa, sijui kidude gani. Nikasema nampelekea mwenyewe gwiji kwa sababu namjua hapa mtaani kwetu gwiji nani. Kuna siku kashatuchambaga pale, katuambia kabisa, nyie kwa nini mnapenda kuingilia vitu ambavyo hamviwezi? Nikasema aka, kwa nini mtu mwingine aingilie vitu ambavyo haviwezi mimi nimwangalie? Ndio maana nikachimba kile kitu chako nikamletea bibi. Bibi hiki hapo na mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Mhukumu unavyoweza wewe.
Mwanangu, umeongea mengi na nimekusikiliza kweli. Hivi wewe kwani unapenda kuingilia mambo ya familia yangu?
Hii? Kwa nini familia yako?
Mtoto una shobo wewe. Mwanangu, ngoja huyu kwanza tumzibe mdomo. Toka nenda bwana wewe. Nikwambia toka nenda nyumbani kwako. Sikilize shangazi, nikwambie. Mpango huu tumefeli. Tujipange kwa mashambulizi mengine mwanangu.
Da, shangazi, sijui hata kwa nini kila mambo ninayopanga yanafeli. Yaani mpaka nachanganyikiwa. Hata sijui yule naye kanionaje.
Usio na wasiwasi mwanangu. Mambo ya uchawi haya hayataki haraka.
Aya, sawa.
Haya.
Sema mjomba unazingua yani. Hata tangia upondoka ndo unarudi muda huu. Ih. Ash. Unajua mjomba uchizi ndo unaukataga kwa kila day yani. Uchizi ndo unaukataga mimi. Ndo nini sasa hivi unaongea nini sasa hapo? Hapo mjomba unaonekana ushavuta bangi wewe. Na kile kichwa changu pale sikioni ndani. Wewe utakuwa mkivuta. Unaleta uchizi mjomba mmoja bado sijakuelewa kabisa yani hapo unaongea nini mjomba sikuelewi. Umerogwa? Sasa nani kakuroga mpaka unakuwa hivyo sasa? So ongea sasa umekuwa bubu au? Unajikuta chize, sasa nganga mpigie kaka yako.
Shangazi, unajua mimi mambo yako mengi nikusaidia. Tena mengine ambayo hata hayanihusu lakini mimi nashiriki. Na mimi leo na jambo langu niko naomba unisaidie.
Jambo gani tena mwanangu?
Shangazi, mimi kuna mwanaume nampenda sana. Zamani nilikuwa nampenda kipesa, lakini sasa hivi nampenda kimapenzi. Yaani jikuta tu nampenda kutoka moyoni, lakini yeye haonyeshi hisia zozote na mimi. Najitahidi kumforce lakini bado hana maneno mazuri. Kwa hiyo niko naomba unisaidie, mimi nahitaji kuwa naye.
Kweli unampenda huyo mwanaume mwanangu?
Mimi mpaka nakwambia shangazi, mimi nampenda.
Basi mwanangu, sijali, hilo jambo dogo sana. Mimi hapa kuna kitu nitakufanyia, mambo yataenda vizuri.
Sawa, haina shida.
Haya, uwe mtulivu sasa. Haya, huyu mwanaume jina la mama yake na lake unalijua?
Eh, nalijua. Jina lake anaitwa Chendo, mama yake anaitwa Mwajuma.
Haya, taja hapa hayo majina.
Chendo Mwajuma. Chendo Mwajuma. Chendo Mwajuma.
Ushamaliza mwanangu. Mwanaume mwenyewe si ndio huyo mwanangu?
Eh, ndo shangazi.
Eh, mjomba. Mjomba chumvi sasa unajua simuelewi kinoma yani. Kaja hapa rafiki yangu sio anaongea lugha gani hata sielewi yani. Si zoba sio zoba yani bubu sio bubu afu hata simuelewi.
Dakika mwisho yani mpaka nimeshinda hata kumuelewa. Mjomba, cha msingi wewe urudi tu uje kumsikiliza kwa mdogo wako anasemaje. Mimi simuelewa anatazation season yani sijui kavuta bangi sijui nini rafiki yangu kimemkuta nini sijui. Yupo hapa nyumbani bwana. Bwana hata urudi tu mjomba, maana hata ananivuruga mimi mdogo wako bwana. Mimi nadhani nakaa na mtu ananijua kunielimisha, dakika mwisho hata ananiletea mimi zession season simuelewi. Sasa mimi nadhani mimi hata ananielimisha nini huyu? Mimi simuelewi mdogo wako bwana, bwana urudi bwana. Okay sawa. Yaani mjomba wengine bwana machizi tu. Yao.
Aya, sasa usiniangushe mwanangu. Yaani uongee naye lolote unalotaka hapo. Umesikia? Aya, subiri sasa. Aya, usiniangushe mwanangu. Ongea naye lolote unalolitaka.
Shangazi, asante.
Aya.
Hapa mimi nimefikaje?
Wewe njoo kae, mimi nitakuelezea.
Mimi nilikuwa niko nyumbani. Yaani kwa kumbukumbu zangu nilikuwa niko nyumbani. Hapa mimi nimefikaje?
Kwani wewe sasa uko wapi? Wewe njoo kae. Mimi nitakwambia jinsi gani umefika hapa. Chendo. Kwani si nishakwambia kuwa mimi nakupenda? Kwani hutaki kunielewa?
Ila maana mimi si nilishakwambia. Mimi sina uwezo huo wa kukumiliki wewe. Na wewe ni mwanamke ambaye unataka matunzo. Mimi sina kipato hicho. Ndio maana nikakwambia wewe kuwa huru, tafuta mtu mwingine.
Nisikize nikwambie. Kweli zamani nilikuwa nakupenda kipesa, lakini kwa sasa hivi nakupenda kimapenzi, kutoka moyoni nakupenda. Na mimi nikimpenda mtu huwa nipo tayari kutumia nguvu yoyote ile ili mradi tu nimpate. Kwa hiyo unapoendelea kunibishia utalazimisha nifanye nguvu ya ziada. Sitaki kutumia nguvu nyingi sana, maana mimi mtu akinikataa huwa na maamuzi magumu. Kwa hiyo naomba tusifikie huko. Nishakwambia nakupenda na wako sihitaji pesa. Nakupenda, naomba nielewe Chendo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hautohitaji pesa na uko tayari kulingana na hali ulionayo na wewe ukanikubalia?
Ndio, nipo tayari kwa lolote, kwa maisha yoyote, iwe njaa, iwe ziki, iwe faraja. Mimi nakupenda.
Sawa, nimekuelewa.
Mizimu yenu ya kwa kina Macha leo imekuja kukutembelea na kukusaidia. Imeona ukiteseka kwa muda mrefu, imekuja kukutolea hiyo shida uliopewa na wanadamu. Maana ilikuona wewe akili yako bado haijatulia, ila leo imeona unateseka sana, imekuja kukusaidia na kukutolea hiyo adha yote unayoteseka. Pia imekuja kukupa mikoba ya kina Macha, inakukabidhi leo. Utaenda utaikuta chini ya kitanda chako. Inataka uwe mganga, ufungue kilinge, utibie watu, uwasaidie watu, na wewe pia mwenyewe ikusaidie kujilinda nayo. Hakuna atakayekusumbua ukishakuwa na hiyo mikoba. Saidie wanadamu, fungue kilinge, utibu watu wote.
Oh, babu, babu. Babu umelala saizi kweli? Kuna kazi hapo ndugu yangu?
We Chendo. La, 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 la.
Ndo mimi babu bwana.
Naadhibika kijana.
Unajua tena Huwezi kuja hapa kwako bila kuwa na chochote. Kwa hiyo kwanza naanza kupiga kazi kwanza, bado nipate chochote nije kujiponea.
Karibu bwana kwenye utawala wetu huku bwana Chendu. Karibu tengo huku ukae bwana. Karibu. Bei ni zile zile. Tena tilipu hii Chendu nimeleta vyuma vipya wote. Vyuma vipya.
Ndoto gani hizi kila siku? Nikilala mchana naota ujinga tu. Hi? Hey. Hey. Hey, hapo kwanza ngoja nicheke. Ha, nimeota kuna mtu kaja kama mguu mweusi anani shika shika mdomo naongea. Naongea kweli mimi hapa saa hizi kweli? Ile sasa hivi haipo ile. Sasa hivi naongea kweli. Ha, inawezekana mizimu imekuja kweli ya babu yangu mzee Macha eh? Kwa nini singekuja mizimu ya mzee Kironga au mzee Ngemba? Ah, inaonekana mzimu wa mzee Macha, mizimu ya Kichaga hiyo nataka kunikabidhi uganga. Kama akili haina. Hasa mimi uganga mimi naenda kutibu vipi mimi? Uganga naujua wapi mimi? Ameniambia mkoba miaka ndani kwangu. Mimi niwe mganga mie nianze kunuka miudi, nisipate mademu mapiskari. Ah, wapi we? Nivae kaniki unaambiwa sijui swala la kutembea peku. Mganga anaambia siku ya Alhamisi sijui Ijumaa tembea peku usivae viatu kutoka mpaka yako. Asifanye upuzi huo mie we. Bora tu nilogwe hivyo hivyo nilogwe. Lakini kukaa mtu kama babu mara kuponda ponda dawa. Lakini unaona kama uganga unalipa siku hizi. Ukiwa mganga unawatibu watu. Unapata mademu unawaita njoo hapa nikuegue. Njoo ngupa vaa kitambaa cheupe tu, usivaa kingine chochote, vaa tu kitambaa cheupe mpaka hapa kwenye machuchu. Alafu ingia huku kwa mtaalamu wa kutibu. Unapata mapenzi bure. Yaani mwanamke unampata bure alafu unapata hela. Watu wenye sura ngumu wale mademu akija na sura ngumu unaambia hapa kukutibu 300,000, 400,000. Ah, kweli. Mungu kanijalia hapo pakupata hapo. Sitaki nipadharau. Uganga. Sijui niite mganga nani hapo sasa? Alafu yule mjomba Zungu yule. Kama uganga kweli nikienda nikuta mkoba kweli uko ndani. Yule Zungu anakuwa ndo kama mkalimani wangu yule. Yaani namfanya kazi ya kuponda vivumbasi, kuponda dawa. Mimi siponde dawa, nitanuka dawa. Nampa yeye tu ponda dawa, ponda dawa mjomba, kama hataki hali. Lakini labda ndoto za mchana za kipumbavu. Hiyo mizimu itakuwa akili haina mimi nipate mimi. Nijipumzike. Lakini mbona naongea? Mbona kama kweli? Hey! Hey! Sauti inatoka kweli. Inawezekana ikawa kweli. Waende ndani mie.
We, usiniambie babu.
Yani tutoto yani tubisi tubichi. Tena wewe Chendu, ingia chumba namba 2. Yani katoto kabichi, vonte vibichi, kila kitu shibisi.
Ile limeisha babu, limeisha.
Ewa, shigo mage gemeshinzi. Wewe nenda namba 2 Chendu.
Hapo mimi ndo ninapokupendea mimi tu babu. Yani sisi vijana mabachela kama sisi tunakuja kuponea hapa kwako. Yani maradhi yetu sisi hospitali yetu ni hapa kwako. Tukija tukipiga mambo yetu, mwili safi, mwili mweupe, mwepesi.
Mimi ndo kliniki ya vijana. Ala, we nenda ndani huko na wewe wapi lini?
Ah, vile vile ndugu yangu. Ah, uonekani umeadimika MC.
Yaani imekuwa zari sana kukutana na wewe kicha wetu, vipi?
Yaani sio kama zari tu MC. MC umeadimika uonekani. Mimi napuyanga natembea na kutafuta wewe nyumbani kwako, nikija na kuta geti limefungwa tu kila siku ya Mungu. Yaani mpango wetu tulioupanga umekwenda batili, yaani umekwenda tofauti kwa sababu tumepanga vizuri. Baada ya kutoka na yule dada, au sio bwana? Umshuti video. Alafu mimi unipe ile video niitumie mimi katika mipango yangu. Mpaka sasa hivi hakuna jambo hilo. Na kuona leo kweli unajipigia pedeli tu fresh tu, unajichukulia poa, chicken mayai, au sio?
Nisikilize umboi wewe, mipango sio matumizi, matumizi ni hela. Na ninapokuambia sasa hizi mchumba ni mjamzito.
Yesu! Hi! Jamani. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo mpaka unampa mtu ujauzito? Kwa nini unafanya hivyo MC? Nimekwambia ufanye hivyo mimi wewe? Nimekwambia wewe donyoa tu mara moja alafu toka. Kurupu unataka kumtia ujauzito maana mimi nisipate kitu ama vipi?
Na hapo nyewe kama zali limekuwa kwa sababu dada yake mwenyewe nilikuwa nagombana naye kila siku. Changamoto kubwa ilikuwa ni mtoto.
Hakuna MC wewe king'ang'anizi. MC wewe mna vitu vyenu mnakulaga nyinyi. Mnapenda kutafuta tafuta vijiti, ndio maana mnasha siku wanawake mnawakomoa mambo kama hayo. Sawa una uchungu na mtoto, lakini sio kwa yule. Wakati mimi nimekwambia yule mimi ndo nampenda. No, mimi ndo mwanamke wa maisha yangu. Nimekwambia wewe cheza hivi tu mradi mimi aje kwangu kiulaini kwa sababu amenikazia sana. Wewe leo unaenda kufanya vitu kama hivi inakuwaje? Unafikiri atakubali tena mimi huyu? Nilikwambia wewe mdonyoe kwa sababu mimi hanitaki. Nimemtongoza karibia mara 8, kila siku ananiambia wewe una sura nyeusi kama ya mbwa, mimi nina sura nyeusi kama ya mbwa mimi. Nikasema nitakuonesha kwa masela. Ndio maana nikatengeneza mchezo ule pale. Ili mimi nipate video yake tu, wewe ukiwa naye katika tendo, mimi mwisho siku aje kilaini. Wewe umetaka kumpa ujauzito ndo nini sasa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata aseme anajiuza mimi ndo nitakayemnunua kwa sababu namfagilia sana kwenye moyo wangu. Alafu na ninapokuambia muda huu naelekea kwa mganga kumpiga pini, yani namtia bloku.
Unaenda kumpiga pini eh? Ah, sawa, mimi mtaalamu, mimi mwenyewe mganga nina majini tayari. Tayari nishakuwa mganga kienyeji. Nitakutibu mimi, usiende kokote, mimi nitahangaikia hilo jambo. Sawa?
Hivi wewe ni mganga au mganga Kasimu?
Ah, kwa hiyo mimi Kasimu mganga, si ndio?
Nisikilize nikwambie kicha wangu, usinipotezee muda, usinipotezee masaa. Wewe ni mwanangu wa faida sana. Ngoja niwahi nikampige block 47 umboi.
He. Kakomaa. Wewe una bora kabisa ya mtu anahangaika anapuyanga kwa mwanamke, kitanda kinapiga makelele, mambo kama haya. Kurupuka mcha ujauzito wakati mimi mwanamke nampenda katika maisha yangu. Misoksi kama naenda uwanjani hivi. Ah, kaniboa. Mpango lilo upango shafeli. Kafaidika mwenzangu. Mara nga nga. Uchelewe kwenda pale nyumbani utasikia baba mdogo mshike mtoto huyo. Mara kajisaidia kwenye mikono yako huku unaumia. Let's go.
Eti kisa mali ndiyo sina maana, nimwamini nani? Mbona sioni jama? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Hapa dunia nimwamini nani? Hey, hey. Nimwamini nani? Oh, nimwamini nani? Ugomvi hauishi, familia kuparangana, eh. Yani uchawi hauishi, kila siku tukulogana. Mchepuko anahudumiwa, mke nyumbani analala njaa.
Shikamoo babu.
Marahaba mjukuu wangu, hujambo?
Sijambo babu, samahani. Naomba nisaidie 400.
Eh? Kusaidie 400?
Maana nimetoka shule nauli ya kurudia sina. Ukizingatia kaka amenigaia 500 asubuhi, kwa hiyo nauli ya kurudi nimefeli.
Binti mzuri kama wewe utaombaomba vijisenti senti mpaka lini? Sio kwamba na siku nyingine utakutana na mimi. Wewe hapo inabidi ufanye biashara. Mimi nina biashara ambayo naweza nikakupa wewe ukafanya ukaondokana na hali ya umaskini ya kuombaomba vijisenti hivi kwa kila mtu. Wewe ni binti mzuri, inabidi uvae upendeze, wewe una mahitaji yako muhimu upate, na hii biashara mimi nikikupa, haki ya Mungu, hata familia yako taisaidia.
Biashara. Sasa biashara gani babu?
Nina mabinti kama wewe nawafanyisha biashara. Anakuja mtu pale mara moja anaingia ndani anakutumia, kisha kutumia anakupa 5,000. Ukipata watu wako 30 au 40 umekosa nini kwa siku?
Babu, mimi siwezi, mimi mwanafunzi bado nasoma.
Hey, nina rika kama ya kwako hiyo, wapo pale wanafunzi na wanajikimu, wanavaa vizuri, wanakula vizuri na hata familia zao wanazisaidia hela. Hujawahi kuwa na wana wenzako huko shuleni wana smartphone afu hapo kama wewe? Basi mimi ninao pale. Anakuja tu mtu anakutumia vizuri, anamaliza mambo yake, anaondoka. Kwa hiyo unakuta yani wewe unapata visenti vinakusaidia wewe na familia yako. Kwani wewe unaishi wapi be?
Mimi naishi Tabata.
Sasa si unaona itakusaidia hiyo biashara na utaacha kuombaomba kwa watu kila siku vijisenti. Wewe bado ni mrembo, utaombaomba mpaka lini?
Kweli babu?
Kabisa.
Mchepuko anahudumiwa, mke nyumbani analala njaa. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?